Nizo, wewe ulinipenda na mimi nimekupenda.
Naam.
Kiufupi tunapendana. Mwambie mkeo aondoe hofu kwa kile kilichotokea jana, maana na mimi nina haki ya kumsaidia kazi za nyumbani pia na sokoni.
Sawa, lakini mbona ulimtisha? Maana alivyokuja nyumbani kanambia kila kitu.
Mimi sikumtisha, bali ni hofu yake tu. Alafu
Tena
Jamani mume wangu, nawe unaanza kuchanganyikiwa sasa. Vipi? Mbona TV na wewe na TV? Hutaki kuangalia TV mume wangu?
sasa mke wangu, kama umeme nanunua, shida iko wapi? Na sina kazi. Hapa nilipo nasubiria mchongo kutoka kwa wenzangu.
Haya. Sawa.
Si unajua si wengine. Kufanya kazi ndio ule.
Ni kweli.
Usipofanya kazi hauli, kama wahenga walivyosema.
Hata usiwaze mume wangu, ndo maisha yetu. Lakini Mungu na sisi atatukumbuka tu.
Sawa, ngoja nisikilizie huo mchongo.
Sawa.
Vipi, kuna jipya?
Hamna jipya.
Sawa. Hebu mke wangu fanya mchakato, maana ubao umenishika hapa, ili uende kafanye namna fulani fulani ya kula.
Abe.
Si unajua hapa kwenyewe nilikuwa nakusikilizia wewe, usione nilikuwa naangalia angalia movie hapo.
Wewe tena kwa kula. Nakujua vizuri mume wangu, hata usijali, ngoja nifanye tu haraka.
Sawa, fanya hivyo mke wangu.
Sawa.
Sawa.
Ndio hivyo baba, labda wewe huenda ukajua tatizo ni nini.
Hivi mmeo analizungumziaje hili?
Hajalichukulia uzito wowote zaidi ya kuniambia hizi ni ndoto za mchana.
Mwanangu, jambo hili niachie mimi, nitalifanyia kazi na nitakupa majibu yake baada ya kujua maana yake ni nini. Sawa mwanangu?
Sawa baba, naomba mimi nirudi, ila nawategemeeni sana wazazi wangu.
Sawa mwanangu, mimi nakutegemea kwa sababu wewe ni mtoto wangu wa pekee,
Mwanangu Hilda, kama nilivyokuambia, jambo hili usiliweke sana akilini, linaweza likakusababishia matatizo mengine.
Abe mama.
Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Basi acha mimi niende.
Sawa, hamna shida, labda nikupikie nikuandalie angalau chakula mwanangu.
Mama, hata usijali, mimi nitaenda kula kwangu, nimwahi mkweo naye.
Haya, hamna shida, mkakae kwa amani lakini.
Mama, hata usijali.
Haya, sawa.
ila mambo mengine inatakiwa uwepo na siri nayo.
Kama alivyosema baba yako, uwe na siri mwanangu, sawa?
Sawa mama, nitajitahidi kufanya hivyo.
Usijifanye kuwa lopolopo. Haya mambo ya siri kabisa.
Karibu sana rafiki yangu.
Haya, asante, nishakaribia. Vipi, mbona kimya sana? Shemeji yangu ndo ashaenda kwenye mihangaiko yake.
Ndiyo, afadhali hata ulivyokuja. Uniliwaze kidogo, maana siku mbili hizi sipo sawa kimawazo.
Hilda, umegombana na shemeji yangu?
Hapana, bali kuna mambo ya kustaajabisha yamenitokea tu.
Hilda, mbona unanitisha tena? Hivyo vitu vilikutokea wapi?
Njiani, wakati naenda sokoni, kuna mtu alinitokea akiwa amefanana na mimi kila kitu.
Hilda, mbona ndoto za kuziota usiku unaziota mchana? Linawezekanaje hili?
Baada ya kumwambia mume wangu, naye aliniambia hivyo hivyo. Kwani nyie mnafikiri mimi ni mjinga kiasi gani hadi niwaambie kitu ambacho hakipo? Huo ndio ukweli wangu Emi.
Sawa, ngoja mimi nirudi, maana nilikuwa napita njia nikaona nije nikujulie hali rafiki yangu.
Haya sawa, karibu tena rafiki yangu Emi.
Haya, asante, msalimie shemeji akirudi.
Sawa, nitampa salamu zake.
Sawa mwaya.
Haya, bye.
Sawa.
Mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi. Nyumbani, ah, nana mapicha picha machoni mwangu hayajawahi nitokea, japo nilitamani kwenye hii ndoa, lakini imenizidia. Ndani vitimbwi timbwi, purukushani mwenzenu nazidiwa. Haya maluwe luwe.
Dola dola chalemo dola dola chalemo dola dola chalemo dola dola chalemo.
Odi.
Hodi.
Odi mtaalamu.
Karibuni, karibuni. Viatu acha nje. Najua kilichowaleta. Najua mna matatizo.
Tawile mtaalamu.
Ila matatizo haya yapo nyumbani kwenu, yapo kwa mkwe wenu, Yaani alipoolewa mtoto wenu.
Tawile. Tawile mtaalamu.
Ila yago akinanga dola, ae dola, wakunangira kubeji dola, ae dola. Sasa cha kuwasaidia, mnatakiwa muende nyumbani mkaongea na mkwe wenu.
Sawa mtaalamu.
Ikiwezekana tukamtoe kiumbe huyo.
Sawa.
Ila ni jambo dogo sana kwangu. Mimi ndo mganga Lina. Sishindwi na lolote.
Ni sawa, ni sawa ulivyoongea mtaalamu. Tutarudi, tutaenda kuongea naye.
Ila yago akinanga dola, ae dola, wakunangira kubeji dola, ae dola. Ondokeni, ila mkalifanyie kazi.
Sawa mtaalamu.
Msisahau.
Tumekuelewa mtaalamu.
Mkisahau mtampoteza mtoto wenu.
Tumekuelewa mtaalamu wetu.
Haya, kwendeni. Kwendeni, kwendeni.
Sawa mtaalamu.
Ila yago akinanga dola, ae dola, wakunangira kubeji dola, ae dola.
Mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi.
Baba Hilda, itabidi wewe uende ukaongee na mkwe wako, maana we ni mume mwenzio.
We mama Hilda, yule mimi nitamwanzia wapi? Hili swala inatakiwa wewe ukakae na mtoto wako wa kike, alafu yeye ataenda kuongea na mme wake.
He, Baba Hilda, kwa hiyo unaniachia kwa ajili yule mwanangu niko, yani ni mwanangu, yani unanifanya kama mwanangu peke yangu, si ndio?
Hapana.
Ehe.
Ila mimi mwenyewe namtegemea kama mtoto wangu wa pekee. Ila hili kaa naye ili akamwambie mme wake.
Mme wangu, ngoja nitajaribu naenda, lakini ninavyomjua yule mkwe wako sijui.
Kwako hawezi akafanya ugumu wowote mke wangu.
We asifanye ugumu, kwani mimi nimemzoea na wewe tu.
Amna, ujue wewe ni mama mkwe wake.
Sasa si babake mkwe.
Tena mimi nakuamini wewe kwa sababu wewe yani mke wangu huna mambo mengi.
Haya, tuache hayo basi. Ngoja mimi nitaenda kujaribu kwa mkwe wako. Kama nitaweza hamna shida. Kama sitoweza tutaenda wote tu mume wangu.
Mimi nipo na wewe bega kwa bega.
Sawa mume wangu. Hamna shida.
Haya, usiogope mke wangu.
Hatukufanya.
Yaani mimi nakupenda sana. Kwa hilo tu. Wala usiogope.
Mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah, mbona sielewi, hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah.
Odi. Odi.
Mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah, mbona sielewi, hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah, naona mapicha picha machoni mwangu hayajawahi.